Katika sherehe hii ya mwaka mpya ambayo imefanyika katika familia ya Boran, leo kuna siri moja kubwa sana ambayo imekwenda kujulikana, na Sureia ndio mtu ambaye amejua siri hiyo. Hakuna mtu mwingine ambaye anaifahamu mpaka sasa, ni Sureia peke yake anafahamu. Katika sherehe hii kuna mambo mengine mengi ambayo yalikuwa yametokea. Tunaona kama vile kupeana zawadi. Tunaona leo kuna vitu ambavyo vilitokea. Kuna baadhi ya watu walifurahi, lakini kuna watu baadhi walijisikia vibaya, kama Burku ambaye ni mpenzi wake Osman alijisikia vibaya baada ya yeye kwenda kumpa zawadi Sureia, lakini Sureia yeye akaenda kumpa zawadi Osman. Lakini pia kwa upande wa Fikret, yeye jambo lake halikuwa sawa, kwa sababu Fikret amekuwa ana mgogoro sana na mpenzi wake mke, yani mama yake Ada ambaye tunamfahamu kwa jina la Ipek. Amekuwa akiwa ana changamoto sana Fikret ya ndoa, kwa sababu tunaona hata baada ya sherehe hiyo yeye hakutaka kukaa hapo, alienda akaingia ndani na akaanza kumtumia meseji Esra. Inaonekana kabisa Fikret amekuwa akimpenda sana Esra, maana alikaa na kuanza kuwaza mwenyewe na kusema kwamba inaonekana kuna mtu ambaye ananijali, lakini kuna mwingine ambaye hanipendi wala hatamani hata kuniona. Hivyo imekuwa ni changamoto sana yeye akiwa jirani na mimi. Mtu huyo alikuwa ni Ipek. Ipek amekuwa ni mtu ambaye mbinafsi sana, ambaye hamuelewi mume wake, yeye yuko muda mwingi na mambo yake. Kwa hiyo moja kwa moja jambo hilo ndio liko kwa picha hiyo. Kwa upande wa Bade, yeye tunaona leo anamweka wazi Murat kwamba tayari amekwisha kuanza mahusiano mapya, yani ameanza mahusiano mapya na Koray baada ya Murat kumfuata Bade ili ampe zawadi sasa ya mwaka mpya, lakini akamwambia yeye yuko bize kwa sababu anataka akaonane na familia ya Koray. Yani Koray alikuwa amekuja na wazazi wake, kwa Bade alikuwa anataka aende akaonane naye ili wamfahamu, ndo ambacho walikuwa wamekiomba kitu hicho. Sasa kuna muda ambao ulitokea, akikatokea kigepu kidogo, basi Esma Sultani akasema aingie ndani aende akajiweke sawa. Lakini baada ya kuingia ndani, Garibei naye hakuwa mbali, ilibidi amfuate nyuma. Kwa mara ya kwanza ameingia sasa katika chumba kile cha Esma Sultani, huku watoto wake wakiwa wako chini wanapata chakula. Jambo hilo lilimshtua sana Esma, akaanza kusema naomba usikae hapa, maana unaweza kunisababishia ugonjwa wa moyo, naomba uende ukatembee tembee nje, maana mimi watoto wangu wakijua itakuwa shida. Sasa na jambo hilo kweli linatokea. Tunaona baada ya hapo Esma Sultani alimuomba Garibei na akamuelewa, akawa anatoka taratibu huku akiwa anahakikisha usalama uko kwa kila mahali. Lakini cha ajabu ni kwamba muda huo wakati anamtoa Garibei chumbani kwake, basi Faruku alikuwa anapandisha juu ili kuja kuingia chumbani kwake, lakini pia Ipek alikuwa anapanda kwa ajili ya kwenda chumbani kwake. Na bahati mbaya zaidi ni kwamba Sureia alikuwa ndani, lakini Sureia amekuwa ni mjanja sana, kwa sababu wakati anatolewa vile, tunaona kuna muda ambapo Garibei alimpiga kiss Esma Sultan, na baada ya kumpiga kiss basi Sureia aliona, lakini kitu ambacho alikifanya alijidai kama yeye ndo alikuwa yuko na Garibei moja kwa moja ili kuitunza siri ile, mtu yoyote asijue. Na jambo lile sijui sasa Esma Sultani ataishi maisha gani, kwa sababu alikuwa akimchukia sana Sureia, lakini moja kwa moja leo yeye Sureia ndo amekuwa mtu wa msaada kwake, kwa sababu ingejulikana ingekuwa ni shida, kwa sababu Faruku angeenda kuambia wadogo zake wengine na wangekuja kuleta shida. Kwa hiyo moja kwa moja tunaona Sureia leo amemuokoa Esma Sultan. Sasa baada ya hapo tunaona Garibei pamoja na Esma Sultan walikuwa wana wasiwasi sana kwa sababu ya kile ambacho kilikuwa kimetokea, lakini hakukuwa na cha kufanya ila Esma Sultani alihitaji kuonana na Sureia ili aende akaongee naye baadhi ya vitu. Leo mamake na Adem anamshauri Adem aachane na familia ya Boran kwa sababu alikuwa amekwisha kuambiwa kwamba endapo atashindwa jukumu hilo, basi Esma Sultani atahakikisha Adem anajua ukweli wote kwamba ambaye amesababisha mateso yote ya Adem basi ni mama yake mzazi. Jambo hilo ndivyo ambavyo linaenda. Kwa upande sasa wa Seren, leo tunaona huenda ikawa anaweza akatarajia kuitwa mama muda wowote, kwa sababu baada ya Akif kumwaga na kwenda kazini, basi tunaona Seren alitoka baada ya kuwa anakula alijisikia kichefuchefu na akaenda kutapika. Kwa moja kwa moja huenda ikawa kuna kitu kimetokea. Kwa upande wa Esra tunaona anaongea na Fikret, na wakati anaingia anaongea na Fikret, Kuna mtu ambaye alikuja, alikuwa ni mtu ambaye anafahamika kwa jina la Buruk. Mtu huyo alikuwa ni yule ambaye alikuwa anamtaka Esra. Kwa hiyo moja kwa moja alipofika alianza kutaka kumbaka, lakini kwa upande wa pili Fikret aliondoka nyumbani kwa kasi sana mpaka ikapelekea Faruk akajiuliza huyu anakwenda wapi. Lakini pia Ipek alijiuliza mume wake anakwenda wapi kwa sababu ameondoka kwa spidi sana, na alipofika kweli alifika muda muafaka ambapo Buruk alikuwa anataka afanye kitu ambacho sio sawa. Kwa hiyo moja kwa moja akaenda kumuokoa, lakini kuna muda ambapo huyu Mnyamela alikuwa anataka chome kabisa Fikret ampoteze katika uso wa dunia, na alivunja chupa ili anataka kumchoma. Basi Faruk kwa kuwa alikuwa anamfuatilia Fikret akawa na yeye amefika muda sahihi, ikabidi amshike, na baada ya hapo tunaona Nyamela huyu alikimbia na hakutaka kabisa kukaa maeneo yale. Sasa tamthilia yetu kwa siku ya leo inaishia hapa. Kwa mambo mazuri basi endelea kufuatilia channel hii pendwa kabisa ya Invisible Identity. Asante.